Atakusaidia. Umekuja mahali Bwana atakuinua. Haleluya. Mwambie jirani yako haujaelewa. Ungesema amina yenye nguvu ungekuwa na faida kubwa. Amen. Amen. Lazima uyaone mabadiliko ya maisha yako yote. Lazima uyaone mabadiliko ya maisha yako yote. Haleluya. Ulikuwa umekamatwa, utaachiliwa. Ulikuwa umeonewa, hawatakuonea tena. Haleluya. Ulikuwa unaumwa, hautaumwa tena. Ulikuwa unateswa, hautateswa tena. Sema tena amina. Mimi sitamani unisemeshe kwa kichwa, natamani nisikie unasema amina. Mwambie jirani yako acha uganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chako sio sauti yako. Halo, halo, halo. Maana hapa hamna mabubu wala viziwi. Kuna watu wana masikio na macho. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako hata kama umelogwa, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Rudia tena, mwambie hata kama umelogwa, leo utafunguliwa kwa jina la Yesu. Maana haupo uchawi wa kabila lolote uliowahi kumwezaga Yesu milele yake yote. Haleluya! Haijalishi ni uchawi wa Kisukuma, haijalishi ni uchawi wa Kirangi, haijalishi ni uchawi wa Kisandawe, haijalishi ni uchawi wa Kigogo, kupitia jina la Yesu lazima huo uchawi wote usambaratike. Nisikie mtu mmoja anaelewa, sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri mazuri tena. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako ni wakati wa kumwona Bwana. Mwambie tena ni wakati wako wa kumwona Bwana. Yale uliyokuwa unayaona zamani hautayaona tena. Niongee lugha gani unielewe? Narudia, mwambie yale uliyokuwa unayaona zamani hautayaona tena. Sema amen. Wewe uliyeingia na mzigo hapa, Bwana Yesu anakupokea mzigo wako hapa, na unarudi nyumbani mwenyewe na utukufu wa Mungu ukifuatana na wewe kwa jina la Bwana. Nisikie vigelegele na shangwe kwa wamama na vijana wa kike na wa kiume. Haya ni majira yaliyokusudiwa na Bwana tangu zamani, ya kwamba siku ya leo kunalo jambo litafanyika hapa. Haijalishi kabla ya watu hawajakuwepo, ila kuna jambo liliandaliwa. Kuna mtu mmoja atakuja kupokea muujiza wake hapa jioni ya leo. Iliandikwa, na kama iliandikwa, jiandae kwa jina la Yesu. Haleluya! Maana yake kama iliandikwa, haijalishi wajenge makinga maji, haijalishi wajenge makuta ya Yeriko, haijalishi wajenge mabwawa, lakini saa imefika, Bwana atakufanyia njia pasipo na njia, utaelekea unakokwenda. Pigie Bwana wa majeshi makofi mengi. Haleluya! Mwambie jirani yako sasa kumekucha. Wale walionionea ni zamu yao kulia, wale walionionea ni zamu yao na wenyewe kufa, maana waliwaza wewe ufe, sio? Ni zamu yao na wenyewe kufa. Kwani dawa ya moto ni nini? Haleluya! Dawa ya moto sio nini? Sio maji. Dawa ya moto, nisikie tu watu wanasema kwa sauti, maana tunaliandaa bomu la nyuklia liende likashughulike. Sema amen.
Amen.
Kuna watu walipoteza fedha ili wayaangamize maisha yao. Agano walioliandaa wao, tunaligeuza leo lile agano likapige kwenye milango ya kwao. Kama ambavyo hawakuwa wana huruma na wewe, wakaharibu wazazi wako, wakaharibu mama yako, wakaharibu baba yako, wakakuharibu wewe, wakiwa wana nia mbaya. Nia ile ile tunaishindilia kwenye kikombe walichopimia, halafu tunairejesha kwao. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema maagizo ni yale yale, maagizo ni yale yale. Ni Ndiyo yaliyokuwa makusudi yao. Haujanielewa bado aisee? Sema amen, sema amen. Walioenda kumwaga damu ya kuku ili waiharibu biashara yako, kwa nini hiyo damu walioimwaga tuiunganishe na damu ya Yesu, iamuru yale mapepo ya kwenye damu ya kuku iende ikayatuame kwenye malango yao, nao tusikie vilio na maombolezo kwao. Sema amen. Wengine walikuwa wameandaa wewe ufe, lakini maadamu Bwana amekusudia kuzuia kifo kwako, sasa kile kilichokuwa kimeandaliwa kikatuame kwenye milango, kiwatafune kama nyama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maisha katika ulimwengu wa roho yamenyanyaswa, yameonewa sana. Jamani, haleluya! Yamenyanyaswa sana, na wanaoyanyanyasa maisha yako sio shetani, ni watu, ni watu. Halo, ni watu. Shetani hawezi kufanya agano duniani akatuma pepo kwako, ila ni watu ndio wanafanya agano, wanatuma pepo kwako. Ndio maana kuna wakati unasikia miguu inauma, ndio maana wakati unasikia kiuno kinafanyaje? Kiuno kinauma. Ndio maana wakati unasikia unaumwa mwili mzima na madaktari hawaone ugonjwa, ni watu hawa. Hawa ni watu wamefanya ibada kwenye jina lako. Sasa wewe sema, jina langu ninalitoa kwenye madhabahu zao, halafu badala ya jina langu naandika jina lao. Sijasikia kama naelewa nasemaje. Hivi aliyekufikiria wewe ufe, wewe adhabu yake ni nini? Adhabu yake yeye ni nini? Kila anayekuchimbia mashimo, wewe unataka mjenge daraja, mwambie jirani yako acha ukichaa. Bwana asifiwe. Yaani kakuchimbia kaburi, wewe umjengee daraja, sio eh? Mtoto niambie nini kitokee? Shimo alilolichimba kabla hajatumbukia naongeza urefu. Yaani urefu uliokuwa umeishia kwa ajili yangu ni mfupi, urefu unatakiwa uwe mkubwa, hata atakapolia na duniani hatutakiwe kusikia kilio chake. Pigia Yesu makofi, haleluya! Sema tena amen, sema tena amen. Hivi aliyekusudia maisha yako yapotee duniani, wewe unatakaje? Yaani aliyetamani watoto wako waache bado wadogo, wewe unatakaje? Jamani, haleluya! Sijaanza mimi, sema sijaanza mimi, sijaanza mimi, ameanza yeye, ameanza yeye. Sema ameanza, mimi namaliza. Rudia kwa sauti, kwa jina la Yesu. Aliyekusudia kuiua biashara yako, komesha kwenye huo uchumi wako, weka mbingu ziwe chuma, ardhi iwe shaba, miaka 1000 isitokee kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa duniani wanasema kicheka na nyani utavuna nini? Nyani hajawahi kumhurumia mkulima hata siku moja. Ndivyo walivyo watu wabaya kwenye maisha yako. Ukitengeneza huruma utakufa wewe, utawaacha. Sasa kwa taarifa yao waambie, mimi kufa sifi, kufilisika sifilisiki, ila umasikini waliokuwa wameuandaa utatafuna vizazi na vizazi juu ya maisha yao. Pigia Yesu makofi mengi, haleluya. Kuna mtu hajanielewa ise. Oh, haleluya! Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Kuna mtu anafungua duka lake haoni wateja, anajiuliza wateja walikuwa wanakuja wengi, ghafla sifanyeje? Ghafla siwaone. Kumbe mwehu mmoja amefika hapo, kamwaga madawa, wateja wamepeperuka. Unisikilize, wateja wangu watarudi. Sema wateja wangu watarudi tena maradufu. Ila ole wake mahali popote atakapopanga tenga la nyanya, zote zitaoza, watajifariji kula mchuzi wao na watoto wao. Kama Bwana wa majeshi aishivyo, ndivyo itakavyo kuwa. Nyie hamjanielewa, unajua. Sema tena amen, sema tena amen, sema tena amen.
Kuna wachawi walio na uchawi na kuna wachawi wasio na uchawi. Walikuwa wanawaza siku moja tuone tetemeko, haendelei tena na nini na huduma, tuone huduma yake imefanyaje, imepotea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama alivyo hai Kristo ndivyo tutaendelea kuwa hai, tutawakera wabaya kwa jina la Yesu, tutawakera waharibifu kwa jina la Yesu. Na kila magumu yanavyozidi kujitokeza kwetu, Bwana anatuongezea nguvu zaidi ya kwenda mbali zaidi kuliko tulivyokuwa jana. Sikia mtu mmoja anasema amen. Oh, haleluya, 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 haleluya. Wanapokugusa ndipo unainuka kupigana. Bora wangenyamaza. Wakikugusa unajua kumbe vita bado inaendelea. Laiti wangenyamaza, ungesema umefika, ungelala. Wakikugusa wanakushtua, kamanda, ingia mapambanoni, safari bado nini, bado ndefu. Waliokutikisa hawajakuweza bado, wewe lazima uendelee. Mwenye kukuzuia hayupo. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Mwanzilishi wa maisha yako ni Mungu peke yake. Haleluya. Anayeweza kuyakwamisha maisha yako ni nani? Ni Mungu peke yake, hatuwezi kushindana naye. Ila sikiliza, hakuna nguru mbili, hakuna nguru mbili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama lugha ngumu, pambana nayo. Sema tena amen. Hakuna nguru mbili yoyote anayeweza kuzuia safari ya mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Miguu yako imeamuliwa kwenda, sema amen. Imeamuliwa kwenda na nani? Na Bwana. Hayupo wa kuweza kuzuia. Hebu mwambie adui yako, jichanganye mbele yangu uone. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kisasi ni cha Bwana sawa, lakini mwanzilishi wa kulipa kisasi ni moyo wako. Wakati unapofika kukasirika, haiwezekani mpaka sasa haya mambo yaendelee, lazima visasi vianze sasa. Bwana asifiwe. Waweke niweke. Bwana asifiwe. Waweke nifanyeje? Niweke. Alikuwepo mama mmoja miaka ya nyuma pale KKC mjini pale, haleluya, akawa ametupiwa pepo. Lile pepo lilitesa familia nzima miaka karibia 12. Haleluya, maisha yake magumu. Nikiwa na semina pale, nifanya semina siku 8 pale ndani. Bwana asifiwe. Yule mama wakati naomba naye, halo, wakati naomba naye nikaonyeshwa vitu vinavyomsumbua, ameteseka mno, moyo ukashikwa na hasira, sio yeye, mimi nilishikwa na hasira. Jamani, haleluya! Nikasema hivi, huyu mtu aliyefanya kazi hii ya kutaabisha mtu miaka 10 na anataabikaga tu hivi, kwa nini naye asionje taabu aliyoianzisha yeye? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nisikie mtu anasema amina nzuri nzuri. Nikamwambia kwa nini naye asionje ile taabu? Okay, sisi watumishi hatuna mapepo, ila pepo hili lililoko ndani ya huyu ndilo linaloamuliwa kufanya hiyo kazi sawa sawa na nilivyoamuliwa mara kadhaa. Unanielewa nasemaje? Wakati napiga baba, lile pepo likasema naondoka. Nikamwambia usiondoke wala usiende popote, ila nitakwambia pa kwenda. Jamani, haleluya, nitakuelekeza pa kwenda. Nikaliambia, si unajua aliyekuleta hapa? Nikasema najua. Nikauliza jina lake, si unamjua? Nikasema najua. Si unajua agano, nguvu iliyotumika wewe kuja hapa? Si kuna sadaka ilitolewa kwa agano lile ndilo linakufanya unasukuma utendaji unaoendelea muda? Nikasema ndiyo. Nikaliambia Mimi ni kamanda wa vita za mbinguni, wa ufalme wa mbinguni. Tumepewa mamlaka ya mbinguni na duniani mpaka chini ya nchi, na wewe uko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Haleluya! Nikaanza kutetemeka, likaniambia Bwana asifiwe. Nikaanza kutetemeka kama mahojiano ya Kristo Yesu lilivyosema, usitutupe kuzimu, muda wetu nini bado. Akasema nisikilize, mimi naitwa kamanda na ninakufanya kile mimi nafanyaje, nataka. Mmekaa humu miaka mingapi kwa maelekezo? Nikasema sasa, nikasema sikiliza, hauendi kuzimu wala hauendi baharini, ila ninachokutuma nenda kwenye yule aliyekutuma, kaketi pale pale, fanya kazi aliyokutuma mara mbili zaidi kwa miaka ulioambiwa. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Yamkini kuna watu wanaweza wasielewe vizuri. Nguvu za Mungu zina mamlaka ya kufanya chochote wakati wowote. Yes, lilipotoka tu, kumbe mchawi wake alikuwepo hapo hapo kwenye semina. Yaani lilipotoka tu akalupuka mwingine. Boom. Nasogea naanza kukemea, nikamwambia ishafika. Nikamwambia kubariki Bwana, endelea na nini na kazi. Sijui mpaka kesho, sijui. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia tena Yesu makofi, haleluya. Pigia tena Yesu makofi, haleluya. Wewe unatakaje watu wanaokanyaga kanyaga maisha yako? Unatakaje? Unataka wapake mafuta ili wang'ae, waswagie majivu mzee, wapauke mpaka wapauke mpaka wapauke. Haleluya! Yaani kila unapopika majivu yanabaki yale majivu, puliza kwa maadui yako, yale yakaingia kwenye macho, akawe vipofu wote kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Wapofuke macho ya kawaida, kama haijatosha wapofuke na macho yao ya kiroho kwa jina la Yesu. Wakipanda maungo yao, wakitaka kushuka kwenye nchi kavu, washuke kwenye maji, wafie humo. Sema amen. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Mungu anaokoa. Jambo la kwanza, Mungu anainua, Mungu anabariki. Anazo nguvu za kukusaidia. Haijalishi wingi wa maadui walio nyuma yako, ila wanaanguka sekunde moja na humuoni hata mmoja akainuka. Mpe Yesu makofi mengi, haleluya. Bwana asifiwe, haleluya. Na kuna watu hapa wanatendewa miujiza leo, haujajielewa hata amina hausemi vizuri vizuri. Kuna watu hapa wanatendewa miujiza kwa jina la Yesu.